Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji na wanajemati na Watanzania wote, tupo safarini kama mnavyofahamu, tunakwenda zetu Mtwara. Bahati mbaya tumepata shida kidogo, tuko njiani hapa, lakini wakati tunasubiria kurekebisha chombo chetu tumekutana na ndugu yangu anaitwa nani?
Naitwa Salum Bakari Salum au maarufu Unde.
Salum Bakari Salum Hunde. Hunde, vipi hali bwana?
Mimi nashukuru Allah.
Habari za hapa?
Hapa bana, nashukuru Mungu.
Hapa kwenu panaitwaje? Pazuri sana, panaitwaje?
Hapa panaitwa Sanda Mkobani.
Sanda Mkobani.
Yeah.
Kwa nini Sanda Mkobani?
Kwa nini Sanda Mkobani shehe wangu? Palikuwa na pana matanzura kidogo enzizo,
Mauzauza.
mauzauza, na palikuwa pana jini hapa, alikuwa amekaa jini, na ikawa kila anavyokuja mtu hapa kukaa au kulala, akishatoka safari, hebu nipumzike hapa, basi akiamka asubuhi amefariki.
Allahu Akbar. Mwana wewe.
Kwa hiyo wazee wakaangalia tufanyeje, huyu tumlani mdudu hapa aondoke. Kwamba wale wazee Mungu akajalia wakatafuta mbinu ya kumhamisha yule mdudu.
Ndio. Kwa hiyo ilikuwa kila siku mnazika.
Kila siku mzika
Kwa hiyo sanda ikaonekana zinakuwa mbali, basi tuziweke mkobani.
na sehemu ya kuzikia ni pale kwenye miti mikubwa.
Pale. Poleni sana.
Asante sana.
Lakini baada ya hapo
Baada ya hapo sasa hivi tunaishi vizuri, tunaishi vizuri, hamna matatizo yoyote, na bado tuko salama sana.
mko safi kabisa. Jambo la kushukuru sana. Aha. Kwa hiyo sasa mna utamaduni wa kuwa mnakwenda ule mti mmeukata.
Na ule mti ule, baada ya yule mnyama kuhama, ikabidi yule mtu katafuta ya kwamba mbinu yote
Kwa hiyo ni kama tambiko hivi limefanyika.
pale lile ulikatwa tu mti ule, yani kwamba pale asirudie tena kukaa.
Na dua dua zenu na akaelewa akaondoka.
Akawa ameondoka.
Mwanajemati mwenzangu, habari za huku Lindi huku. Hapa panaitwa Sanda Mkobani.
Huko Lindi.
Sanda Mkobani ni mahala ambapo watu walikuwa wakifa sana, na alikuwa akiwaua ni mdudu, kwa mujibu wa shekhe wetu hapa. Mdudu kwa maana ya jini wa hovyo, jini mnyonya damu huyo. Kwa hiyo hizo ndo habari za huku. Ni mahala pazuri sana, lakini kuna matukio. Kwa hiyo nilipenda na wewe wakati tunasubiria marekebisho ya chombo chetu tunasafiri hapa, nishie na wewe haya ambayo tumeyakuta hapa, na wewe upate kujua huku Lindi kuna mahala panaitwa Sanda Mkobani. Watu walikuwa wakifa ovyo ovyo, kinachowaua hakieleweki. Hatimaye wazee wakahangaika, wakapiga madua yao na nini na mambo yote. Mwisho yule bwana ameondoka, hakuna cha jini nini. Sasa hivi mambo yao yanaenda vizuri. Kwa sasa hivi Sanda Mkobani mpunga unatafunika kama hivi, mambo safi, mnaishi vizuri.
Mpunga kama kawaida. Safi sana, tunaishi vizuri sana.
Basi mimi nashukuru sana ndugu yangu. Mwana nani vile?
Mimi naitwa Salum Bakari Salmu maarufu Unde.
Salum Bakari. Mahoke Unde, karibu sana Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania bwana.
Basi haina shida.
Umewahi kusikia kuhusu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania?
Unajua tatizo huku sisi vyombo vya habari vingine nakuwa vinakutupita, kwa sababu kuna vyombo vya habari vingine vinafikia Rufiji, unaona kwamba redio zingine huko hazifiki.
Vinakupiteni piteni. Kweli. Sawa.
Hapa tunaotumaini sana Radio Tanzania na Radio One na
Basi Jumuiya ya ngoja nikushibishe kidogo. Kwenye kijiji chenu kuna watu wa dini mbalimbali. Kuna Wakristo, kuna Waislamu na wengine pengine hawana dini, na mnaishi vizuri, au sio?
na tunaishi vizuri.
Sasa kule ile hali ile ni ya maridhiano ile.
Ndio,
Sasa sisi tumeiundia jumuiya, tunaita Jumuiya ya Maridhiano na Amani, kwa maana watu wale wote wa dini mbalimbali waweze kukaa pamoja, kuishi kwa upendo na amani, kila mtu kumwachia mwenzie anachokifanya, kila mtu kumpa amani mwenzie bila kubugudhiana.
ndio, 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 ndio,
Mwenye kanisa aende, mwenye msikiti aende, mwenye mzimu aende, mtajuana. Lakini mkikutana kwenye mambo ya maendeleo yenu na maisha yenu, mnakaa pamoja kwa maelewano na amani kabisa.
kweli. Na amani ndio,
Ile jumuiya inaitwa Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Kwa hiyo mkoa huu wa Lindi tunayo, na huku kwenye vijiji vyenu mtafika.
sawa.
Kwenye hii kata gani inaitwa hii?
Hii hapa kata ya ni ya Mchinga.
Ya, kumbe ni Mchinga hapa eh?
Hapa ni Mchinga tu.
Na okay basi, Mchinga moja, Mchinga mbili, sawa. Sawa, Mchinga nako tutaileta jumuiya. Nadhani mtatupokea ili muweze kushiriki Pamoja kujenga taifa letu kwa utulivu na amani.
Haina shida. Ndio. Sawa.
Basi karibu sana bwana. Wakati mwingine.
Asante bwana. Mungu akipenda.
Asante, tunafurahi bwana.
Asante sana.
Asante sana.